Musa Saidi, nipo katika Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Sisi ni siku yetu leo ya fainali. Kwa hiyo leo ni kombe uwanjani, kwa na sisi tumejipanga kwa ajili ya kunyakua kombe hili. Sisi leo tumejipanga kwa ajili ya kunyakua kombe hili. Mpira ni dakika 90, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo lolote litakalotokezea tunakubaliana nayo, kwa sababu matokeo ni mawili tu kwa siku ya leo. Kwa hiyo na mimi nafikiri ni hayo tu, mimi sina zaidi yote. Tucheze mpira kwa salama na amani basi.
Asante.
Jina naitwa Abdul Karim Abed Kheri, ni kapteni wa timu ya Wizara ya Afya ambayo leo hii tumekabiliwa na mchezo wa fainali. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufanikisha ni kuingia katika hatua hii ya fainali, kwa sababu ni mengi ambayo tumepitia, ni hatua kubwa ambayo tumeipiga. Kwa hiyo mchezo wetu wa leo tunaenda kupambana na wenzetu wa Wizara ya Utalii ambao na wao wamejipanga kimchezo na sisi tumejipanga kimchezo, sio kwa uhasama, kwa sababu tumekuja kwa sababu michezo ni upendo, umoja, mashirikiano. Kwa hiyo wenzetu wa utalii wamejipanga na sisi tumejipanga. Hivyo tunasema sisi kama Wizara ya Afya tunachoenda kukifanya ni kupambana. Tunaenda kupambana na kuja na ushindi. Tunaihakikishia wizara, tunamhakikishia waziri wetu Mheshimiwa Nassor Mazrui kwamba ushindi unakuja Wizara ya Afya. Tunamhakikishia afisa mdhamini wetu wa Wizara ya Afya kwamba ushindi tunakuja nao Wizara ya Afya. Nini watatuambia wao, nini watatuahidi wao, ndio wanajua. Kwa maana hiyo tunaenda kupambana sisi kama sisi. Tunaomba mashirikiano, wapenzi wote, mashabikiani wa kila sehemu, Wete kutoka Wete, Chake, mkoani, kwa sababu kuna watu mpaka kutoka mkoani ambao nawaona. Kuna watu wanatoka Abdalla Mzee hospitali, kuna watu wanatoka Wete hospitali, kuna watu Chake hospitali, na wengine wanatoka katika timu pinzani. Kwa maana hiyo tumekuja kupambana. Kwa maana hiyo tunaomba mashirikiano. Asante.
Kama Wizara ya Afya tumejipanga na tunajua kwamba leo ni timu itakuwa ni ngumu, lakini Wizara ya Afya tumeamua kufanya kila ambacho kinawezekana ili mradi leo game iwe nyumbani. Kwa hiyo sisi kwa upande wa mazoezi vijana wamejipanga, na kwa upande wa fiziki vijana wote wako vizuri, hakuna majeruhi kwa leo. Kwa hiyo tunawahakikishia wapenzi wa mpira wa miguu kwa upande wa Pemba, mawizara yote hususan Wizara ya Afya kwa upande wa Pemba, tunamwambia afisa mdhamini wetu Wizara ya Afya Boss Shoka, Jacob Shoka, basi ushindi huu tunaochukua na kombe tunampelekea wizarani inshallah.
Said Salim Ali, ni afisa utalii maendeleo Pemba, na nikiwa kama msemaji wa timu ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale hapa Pemba. Kwa kweli mchezo wa leo tumejiandaa vya kutosha na uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ushindi na tutashinda na hatuna wasiwasi kwa hilo. Tunamwomba Mungu atusaidie na tunawaambia shindano la mawizara kwa Pemba, kuanzia viongozi walioandaa na wasimamizi wote, marefa, marazmani wote walikuwa wako fair, wako vizuri, hakuna aliyopendelewa, hakuna kuonewa. Kwa kweli mpaka sasa hivi tunawashukuru viongozi, waandaaji pamoja na wasimamizi wa mchezo huu. Tunashukuru sana na jitihada za rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kutusapoti na kupenda michezo namna hii. Uhakika ni kwamba leo timu ya Wizara ya Utalii inaondoka na ubabe hapa, inaenda kushangilia ushindi huu. Asante sana.
Naitwa Abdurahman Hamis Mohamed, ni mwandishi wa habari, natokea katika nani
Jifunze in Advance.
Jifunze in Advance Online TV. Nataka nikuulize maswali mawili matatu wewe kama mshabiki.
Sawa sawa.
Unaona? Labda kabla ya kuanza jitambulishe kidogo majina yako.
Kwa jina naitwa Ali Hamisi Ali, natoka Gombani, ni kiongozi wa Ball Boys Gombani.
Sasa. Natumai ulikuwa tangu mwanzo wa michezo inaanza hii ya Wizara Cup mpaka sasa tumefikia tamati, yani fainali.
Sawa sawa.
Labda tu utatuambia nini, yani unaionaje fainali leo, yani ilivyo, unaweza ukaielezeaje fainali hii?
Fainali ni mzuri sana, tunawapongeza sana viongozi kwa kutokea mishemishe hizi za mipira.
Ndio.
Na leo tupo hapa katika timu mbili, katika nani hawa,
Wizara ya Afya, Wizara ya Utalii.
Wizara ya Afya na Utalii.
Sawa sawa.
Unahisi kombe ataondoka nalo nani hapo kati ya watu wawili?
Wewe unahisi kati ya Wizara ya Utalii na Wizara ya Afya nani atachukua kombe ambaye ataondoka nalo kombe?
Mimi nahisi Wizara ya Afya watachukua kombe la leo,
Anakuwa nini labda ukahisi hivyo?
kwa sababu washambuliaji wake kwanza ni wazuri sana sana kuliko hata hao utalii. Tangu mpira waanza na mpaka maliza, mimi nipo, mechi nyingi nimeziona na mechi zote nilizoziona Umeona kama hawa Wizara ya Afya wako vizuri katika kuanzia kipa mpaka wachezaji wale wa mbele na safu ya mabeki katikati kidogo.
Toshe. Sema tu asante. Asante basi.
Naitwa Rashid Alisaidi, ni mkazi wa Birikau, ni babu wa mambo haya ya michezo, yani ni mzoefu wa football. Kwa uoni wangu na kwa nilivyokuwa nikifuatilia michezo hii, naona leo utalii hapa wanaondoka wa ushindi, wala hawana wasiwasi. Hilo nalisema si kwa kubahatisha, ni kutokana na nilivyokuwa nikifuatilia michezo hii na ninavyoiona timu yao. Kwa hapa leo wao ndio na mategemeo makubwa kwamba wataondoka na kidedea. Asante sana.
Asante.